Mimi hapa nikiwa ni jina langu Victor John Lwena, nimetapeliwa mashamba yangu kwa utaratibu usioweza kukamilika na matapeli. Hawa viongozi wenye viti wa kijiji cha Nkarachi, tapeli mkubwa, tapeli mkubwa. Nilipewa ardhi yangu wakati serikali hii ya executive officer wa Odi, wakati wa Odi, maeneo haya nimemiliki mpaka juzi juzi hapa. Kufika huyu bwana Zakeli Haule ameninyang'anya maeneo haya na nimesumbuliwa sana, na alitaka kuniua huyu. Nilipeleka taarifa moja kwa moja kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya njoo huku, huku ni matatizo. Moja kwa moja huyu Ezekiel amenitapeli maeneo yangu, ameniharibia mashamba yangu, na vile vile ambao kuna vurugu, kuna vurugu, njoo, hakuna amani kijiji chake hapa kati ya Liuli ambayo na vijiji vya jirani. Kwa kweli hakuna amani. Mkuu wa wilaya alikubali kabisa kabisa, anasema mzee wewe ni nani? Mimi nikimtajia jina na ananifahamu, naomba msaada huo nisaidiwe. Alisema nitakuja. Kwa kweli baada ya kuchelewa tulipata matatizo hapa, kulikuwa watu walipotea mwenye maji, mtendaji kata alikuwa na shughuli sana, tulishindwa kuwahi kwenda kule. Lakini tulipokuwa tayari yeye alibidi afike, ambao akamtumia mtendaji kata, afisa mtendaji kata, badala yake akasema mimi alimtuma yeye kwenda, alipata swala dharura, alikuwa Songea. Baada ya kutuma huyu mtendaji kata, badala yake kwenda kwenye tukio kule, mwenyekiti bwana huyu sio mwenyekiti. Mimi alitaka kwanza, alitoa taarifa hivi mtendaji kata akamwambia, jamani, mimi hapa nimekuja badala mkuu wa wilaya mzee Lwena amelalamika kule maeneo yake amevamiwa na amefyekewa miti yake yote, na ameweka watu, niweka watu kwamba nilipa gharama ya shilingi 200,000 eka 4 zote walifyeka. Walikuja kunyang'anya kupima, kuwakabidhi watu, kuwauzia watu. Haya tapeli, mimi naeleza hali halisi, sio kiongozi huyu. Wakati huo nikwenda kule, mwenyekiti mwenyewe, mtendaji kata ndio huyu alipotaka kuninyoga mimi, alimuita kule akaniuliza, akatoa taarifa mtendaji kata akasema, jamani, taarifa aliyotoa mzee huyu ni ya kweli. Wote walikuja pale walijaa, walisema jamani, huku hakuna amani, nyumba yangu mimi nimechomewa moto.
Kitu chochote kama kuna mzee huyu mzee anamiliki
Ilo shamba huwa linalimwa halilimwi?
ni shamba la kwa kijiji, tumeshafanya matumizi bora, tumeshapanda miti.
Ngoja, kabla hujafanya matumizi, huwa linalimwa halilimwi?
Halikulimwa shamba hili.
Halijawahi kulimwa, halijawahi.
Halijawahi kulimwa.
Ni pori, miti mirefu kama zaidi ya wewe.
Halijawahi kulimwa. Ni pori. Hakukuwa na mti wowote na wote.
Kama haina miti zimesafishwa.
Hakukuwa na mti ambao uko mle ndani. Wa aina wote.
Si maanake imesafishwa.
Ni miti ya asili ilikuwa mle ndani.
Naiomba waziri akashuhudie.
Ilikuwa miti ya asili tu.
Mimi nadhani
Mimi naomba.
Naitwa Ernest Francis Nindi, ni mwenyeji wa kijiji hiki hapa hapa ndani Liuli, na nimekaa kwenye uongozi kama mjumbe kwa mwaka 15 sasa.
kule.
Kuanzia mwaka 99 kanisa la KKKT na huyu mzee waligawiwa mashamba kabla Nkalachi akijazaliwa kwa kijiji. Kijiji cha Liuli kinapakana na kijiji cha Puhulu. Mzee alikuwa anaendelea kumiliki mashamba na kanisa lilikuwa linazidi kumiliki mashamba.
Mzee ana eka ngapi alipewa?
Alipewa eka 11, 12 sijui zilikuwa.
Akawa analima?
Ndio alikuwa analima.
Okay.
Kwa hiyo kanisa ndio lililopakana na huyu mzee. Kanisa pale walitaka waweke chuo, kanisa la KKKT. Walitaka waweke chuo, baadaye yakaja matumizi bora ya ardhi ndani ya kijiji cha Liuli na Nkalachi. Katika matumizi bora ya ardhi, ile shamba ilionekana sasa iko sehemu ya upandaji miti kibiashara. Kanisa wakasitisha ule mpango na wakaingia kupanda miti. Na huyu mzee akaingia kupanda miti baadhi ya sehemu. Kanisa lilikuwa na eka 11 akapanda miti shamba lote. Kipindi hicho tuna mkuu wa wilaya na Isabela nafikiri Chulumba. Nkalachi walikuwa wanagomea kupanda nani kuingia kwenye mpango wa kupanda miti kibiashara. Walikuwa wanagomea. Kwa hiyo kijiji cha Liuli kilivyotoa yale maeneo mpaka kati ya Nkalachi na Liuli haikuwepo kwa kipindi hicho. Ilikuwa Liuli na Puhulu. Sasa alipokuja kuingia madarakani huyu mwenyekiti akaingia ushawishi na meneja wa TFS ambaye anaitwa Magayani. Mimi nilipigiwa simu kwa sababu nilikuwa msimamizi wa shamba lile la kanisa. Nilichoambiwa na mwenyekiti huyu pamoja akiwepo na meneja kwamba waambie kanisa Shamba limechukuliwa na serikali, wao watapata sehemu nyingine. Mimi nikabeba taarifa nikaipeleka kanisani kama hivi.
Sema hivyo nani?
Aliyesema mwenyekiti huyu akiwepo na mwenyekiti huyu hapo huyu
Alikupigia.
Alinipigia simu akiwepo na Magayani mwenyekiti wa TFS.
Kwamba shamba limefanyaje?
Shamba limechukuliwa na serikali, wao watapata sehemu nyingine. Ndio kauli ya kule pale kuniambia.
Alafu wakapewa sehemu nyingine, baba akapewa sehemu nyingine.
Huyu hakupewa sehemu nyingine. Kwa hiyo viongozi wa kanisa bado kumpelekea ile taarifa walisema sawa, hatuwezi kushindana na serikali. Si kuna uthamini?
Yes.
Tulikuwa tunasubiria uthamini. Uthamini umepita Karachi. Inaonekana ile shamba la kanisa alifanyia uthamini baba huyu na baadhi ya kibanda amechukua yeye pamoja na Magayani. Kanisa ndio. Kanisa halijapata kitu chochote mpaka sasa hivi. Hoja ikaanza. Kwangu mimi, wewe tuambie kwamba kanisa na serikali imechukua shamba na wao watapata sehemu nyingine. Kwa vipi? Wakaja viongozi Mwaka jana.
Kwa mwaka gani?
Ile shamba limepandwa lote.